Mwana Has_Billion, kuna baadhi ya watu wamejitokeza na kumshambulia Konde baada ya kubadilisha DP yake kama unavyoiona kwenye akaunti yake ya Instagram. Harmonize, kwa wale ambao walikuwa wafahamu, picha yake mpya ambayo imekaa kwenye DP yake ni picha ya Chris Brown, moja kati ya marejendari kwenye ulimwengu wa mziki, kuanzia kule nchini kwao mpaka huku kwetu katika bara hili la Afrika pia. Lakini pia Chris Brown amekuwa ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akiinspire vijana wengi kwenye ulimwengu wa mziki. Of course, kuwauliza sana warembo zetu, wao wanamkubali zaidi. Sasa swali ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kwa nini amefanya hivyo, na kuna baadhi ya watu ambao wamechukua picha mbili, wakaichukua picha ya DiamondPlatnumz ambayo imekaa kwenye DP, ambapo DiamondPlatnumz alikuwa ameposti kwa upande wake yeye, moja kati ya mastaa ambao aliwahi kufanya nao kazi kutokea Afrika Kusini, wenyewe wanapaita South Africa ama SA, ambaye ametangulia mbele za haki wakati ana perform jukwaani akawa amepoteza maisha. Namzungumzia COSTATICH. Sasa baada ya kifo chake, Diamond alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliguswa sana na kifo hicho. Akawa amechukua picha nyingi, akawa amezipost kupitia Insta story, lakini pia baadhi ya picha zikawa zimeenda kwenye mitandao mingine ukiachana na mtandao wa Instagram, huku DP yake ikiwa imeondolewa na kuiweka picha ya COSTATICH. Baadhi ya watu walihoji ni kwa nini imekuwa hivyo. Wengi wakabaki na majibu tu ya kwamba amemposti kwa sababu alikuwa ni rafiki yake na ameamua kuomboleza kifo chake kwa staili kama hiyo. Kuna projekti ambazo zilikuwa zinaendelea behind the scene ambazo labda hatuzijui. Ni swala ambalo hakuna wa kulijibu zaidi ya DiamondPlatnumz mwenyewe ambaye bado hajafunguka na kuzungumza lolote juu ya kifo cha mwanamuziki huyo kutokea Afrika ya Kusini. Sasa kwa wale ambao wameanza kuoanisha DP ya Diamond na DP ya Harmonize, ndio ambao wamesababishia mimi hii story iweze kuletwa kwako. Je, Konde ameamua kumjibu Diamond baada ya Diamond kumweka COSTATICH, yeye akamweka Chris Brown, ama tu zimetokea kila moja ameweka kwa sababu zake? Lakini je, ipi ni sababu ya msingi ambayo imesababisha Jeshi aweze kuiposti picha DP ya Chris Brown? Ni baadhi ya masuala ambayo watu wengi wanajiuliza, lakini mimi kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha na kusogeza karibia na kila update ambayo nilikuwa nimeipokea, basi moja ya story kubwa ni mashambulizi kwa upande wa maoni kupitia peji za Instagram ambayo amejitokeza baada ya hili kuweza pia kujitokeza. Niambie kwa njia ya comment kwa upande wako wewe, kuna tatizo lolote kwenye hiki ambacho Konde amekifanya?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.